Karibu mwenyekiti kwenye mkutano mkuu.
Asante.
Mkutano mkuu hiyo vipi?
Chaupele is charming.
Yeah.
Kanunuliwa baskeli huyu.
We. Jamani.
Jamani, naomba niwe mshirika wenu.
Karibu. Leo Chaupele kanunuliwa baskeli.
Hongera.
Vai, nisubiri.
Asante.
Okay.
Tangu jana mwenzio najisikia vizuri sana.
Kweli?
Kweli? I say, tushirikishe furaha yako besti.
Ilikuwa hivi.
Hii nikuthibitishie kuwa nakupenda. Naanza kuhudumia toka leo. Shika hii pesa.
Asante.
Umeridhika?
Mambo hayo.
Alafu tangu muda huo natamani walao niwe karibu na mvulana. Najihisi vizuri sana ise.
Tena.
Ndio mambo ya raha hayo.
Ni raha lakini hatari upendo.
Ah, kumbe mnajua eh?
Ndio. Waswahili husema ni tamu lakini ni chungu kisha meza.
Kwa hiyo mnaanza kunichamba au?
Hapana Chaupele, hatujafundishwa hivyo kabisa.
Unajua sisi kama marafiki tunao wajibu wa kurekebishana na kukosoana kwa busara na hekima.
Ndio.
Tunao wajibu wa kurekebishana pia mwenzetu anapokosea au kukengeuka. Chaupele,
Ebe.
umeleta mada nzuri sana. Umenikumbusha maneno ya Sakatunzi katika topic ya reproduction. Na nukuu, nadhani hamu ya msichana aliyebalee kufanya ngono ni siku 5 hadi 3 kabla ya kuingia kwenye hedhi. Ni zaidi hamu ya chakula akipendacho anapokiona. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi, ngoja niwakumbushe kitu kimoja ndugu zangu. Hiki ndicho kipindi kigumu sana kwa msichana aliyebalee au anayebalee, maana huambatana na hisia kali sana za kufanya ngono. Sasa usipoweza kuzizuia hisia hizo, utafanya ngono tu, na ukifanya utapata mimba tu. Ukipata mimba katika umri usio wa utu uzima, unapoteza mwelekeo wa maono yako na ndio maisha magumu yenyewe.
Kwa hiyo unamaanisha katika kipindi hiki kigumu tusiguswe na wale wa jinsia tofauti au?
Haswa.
Ngoja. Jinsia tofauti mnamaanisha wavulana na wanaume au sio?
Ndio maana yake.
Si tutakuwa tunajitenga sasa.
Haimaanishi kujitenga na wenzetu, ila jaribu kukwepa mazingira yoyote yale yatakayokupelekea kusisimka. Mfano, ukikaa na mtu wa jinsia isiyo yako utapata hisia. Ukigundua hivyo, kaa mbali bila yeye kujua. Kwenye chemistry tunasema break the bond, au sio? Niwaambie kitu.
Tuambie.
Mafanikio huanza kwa kusema naweza.
Naweza.